Majina yangu ni Thomas Waweru Ngige kutoka Flyover. Nilizaliwa pande ya Kiambu, pahali tunaitwa Kahuho, na nikasomea pale na nikatoka pale, sasa nikaanza maisha yangu. Karoti ndio imenisaidia, nimeweza kujenga hii nyumba yangu, nimeweza kusomesha watoto wangu na bado naendelea. Uzuri wa karoti haina gharama kama chakula zingine. Ukishamwaga kukiwa na mvua ni kumea tu. Kutoka hapo ni madawa tu ya kupiga kwekwe. Haina kazi mingi, yaani sio kama waru ama vitu zingine. Ubaya wa hiyo biashara wakati iko mingi inatuchomaga sana, kwa sababu unakuta hata inaoza. Kwa sababu hatuna market, ready market ya kupeleka isipokuwa ni sokoni. Kama tungekuwa na kiwanda ingekuwa ni afadhali. Hii kazi nilifunzwa tu na watu wakati nilikuwa nanunua chakula kibiashara. Nikaona wakulima venye wanafanya, nami nikaona naweza fanya venye wanafanya. Na wakati huu mimi ndio mwalimu yao. Mwanzo mwanzo nilianza na 20,000 hivi. Nikapata profit ya 40,000 baada ya miezi 4. Nilienda nikiongeza shamba kutoka eka moja, kutoka nusu nikakuja eka moja mpaka wa leo nimefikia eka 24. Hiyo kama hewa inaweza kuendelea venye iko, kwa sababu sisi tunategemea mvua. Kama umetumia 200,000 unaweza tengeneza faida wa 150. Unakoboa saa kutoka shamba mpaka Marikiti. Ikikuja mtoni tena inachukua inapeleka Marikiti ni 30,000. Tunafanya kazi kwa simu. Kama ni watu wenye sasa saa hii ikienda kwa Nairobi inakuta mabroka. Sasa mimi siko pale, wanauza kulingana na venye sasa tumeambiana na hawa. Wakishauza wakimaliza wanatoa pesa zao, zangu wanaweka kwa akaunti yangu. Karoti ukishang'oa unatoa yote. Kwa hivyo baada ya kumaliza tena mwezi mwingine mmoja, kama ni karoti unarudisha tu, ni kutengeneza shamba na kurudisha. Ni mbegu tu unaendea kwa duka. Wenye mimi nafanya nao kwa shamba na kuwa na watu kama 30 wa vibarua. Hii kazi haihitaji watu wa kuajiriwa, inataka watu wa vibarua kwa sababu ni seasonal. Kwa hivyo tena tukikuja mtoni pahali tunaoshea sasa, niko na watu kama 25 na wote wanajitegemea. Simu sana sana ni wakati tunauza, tunafanya hiyo biashara na simu, lakini sana sana tunamalizia kwa bank, kwa sababu huko ni safe zaidi ikiwa kwa bank, kwa sababu pengine inaweza fikia wakati nifikirie venye mnaweza kupatiwa loan na iniendeleshe. Hii gunia tunalipaga shilingi 250 kwa wakati huu. Wanaosha, wanaweka hiyo, wanashona vizuri na wanapakia kwa lori. Hiyo sasa ndio kazi yenye tunafanya hapa.